Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Yes, hi guys, mambo vipi? Hapa ni E-Updates kupitia PMTV kama Suzuki Asuri Bebe, and guess what? Yes, leo kabla sijaanza kukupa story ambazo zimetrend all over kwenye industry ya entertainment ndani na nje ya Tanzania, let me tell you this. Kama bado mpaka sasa hivi hauna website ya PMBet kwenye simu yako, basi inabidi ukae ukijua kama kuna vitu vingi sana ambavyo unavikosa. Ingia kwenye simu yako right now, nenda Google, andika www.pmbet.co.tz ili uweze kujishindia magari, lakini pia pikipiki, lakini pia pesa taslim. Sasa basi mchongo ni uwapa. Kwenye PMBet kuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukaenda ukajishindia. Unaweza ukaingia kwenye Royal Win Plus ambayo sasa hivi ni promotion mpya kabisa kwa ajili yako, na kila wiki au kila mwezi kuna magari yanatolewa. Tuna gari aina ya Harrier pamoja na gari aina ya Nissan X-Trail. So hizi hapa zote unaweza ukazipata kwa kubet, lakini kwa kucheza mchezo ambao unakwenda kwa jina la Casino ambao uko kwenye promotion ya Royal Win Plus. Kwa hiyo kwa kuweka shilingi 500 tu ya Kitanzania inaweza ikakufanya ukaweza kushinda. Kama hautoshinda gari basi unaweza ukashinda pikipiki. Kama hautoshinda pikipiki basi unaweza ukashinda fedha taslim. Kila siku kuna mtu ambaye anaondoka na shilingi 250,000. Nini ambacho unasubiri? Hakikisha mpaka sasa hivi kwenye simu yako umedownload hiyo app ya PMBet, lakini pia kama hauja download unaweza ukaingia Google ukaandika www.pmbet.co.tz. Sasa basi let's go kwenye masuala ya burudani, masuala ya entertainment, kitu gani exactly ambacho kime happen siku ya paa leo. Sasa basi unaambiwa kwamba sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, we all know that, yeah? Na kuna baadhi ya wasanii kipindi hiki cha mfungo waga wanajikita zaidi kwenye toba, wanajikita zaidi kwenye kumwomba Mungu na kumwomba awasamee madhambi yao ambayo wameyafanya kipindi chote hicho. Sasa kupitia Instagram page ya Zuchu, Zuchu inaonekana ameamua kujikita sasa hivi kwenye mfungo baada tu ya kudeactivate account yake ya Instagram, na hii yote inaonyesha kwamba ameamua kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani basi aweze kukaa na kumwomba Mungu na kufanya toba. Lakini pia kuna msanii mwingine kutoka Tanzania ambaye anakwenda kwa jina la Marioo. Marioo na yeye kupitia Instagram page yake na yeye aliandika kupitia Insta story kwamba this page will be under construction for a short period of time, lakini akaandika pia we will be back inshallah. So inawezekana kwa Marioo kuna vitu vingi vinavyoendelea, kwa sababu kama unakumbuka alikuwa na kesi ambapo alikuwa anatakiwa aperform, ilikuwa ni mwaka juzi na alikuwa tayari ameshalipwa, ilikuwa ni shilingi milioni 15, lakini tuba ni kwamba Marioo pamoja na meneja yake hawakuweza kutokea kwenye show hiyo, lakini waandaaji walienda mbele zaidi na kwenda kumfungulia mashtaka na kutakiwa sasa hivi anatakiwa alipe shilingi milioni 500 za Kitanzania. So inawezekana kwa Marioo ikawa ni kitu tofauti, kwamba inawezekana right now yes ni mfungo wa Ramadhani, lakini inawezekana pia ni kwamba kutokana na maswahibu yanayompata right now kuhusu kesi inavyoendelea, ameamua chill kwanza, relax ili aweze kuweka mambo yake sawa, kitu ambacho sio kitu kibaya. Lakini nakukumbusha pia Doja Cat kutoka Marekani, na yeye tayari aliamua kusema kwamba jamani, mimi naweka kidogo pembeni masuala ya social media na anaweza kufocus kwenye mambo yake mengine, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba social media ni sehemu ambayo anaweza akaenda akajifunza, lakini watu all the time wamekuwa na negative mambo ya ajabu ajabu, matusi manini. Kwa hiyo ameona so far sio mbaya, akadeactivate account yake, akachill, akatulia, akaendelea kufanya mambo yake mpaka kipindi ambacho atakuwa tena yuko ready kurudi katika mtandao wa Instagram. So hivyo yani si mbaya, sometimes ku take a break sio kitu kibaya. Nikukumbushe tu pia Jokate Mwegelo pia na yeye kuna kipindi ambacho aliamua kukaa mwaka mzima bila kutumia mtandao wa Instagram. So it is what it is. Mimi naitwa Suzy K Suribem na hii hapa ni E-Updates kupitia PMTV. Make sure kwenye simu yako tayari una PMBet ili uweze kubet na uweze kujishindia magari, fedha taslim, lakini pia unaweza ukaenda mbali zaidi kwa sababu kila inapoitwa leo kuna mshindi ambaye anatoka na anaweza kufanikiwa kupata hela au kupata gari. So you don't have to wait. Hakikisha kwenye simu yako Unaenda unaandika www.pmbet.co.tz. Bye guys, I love you so much.